Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia faida za mbegu za matikiti maji. Inawezekana wewe ni kila siku huwa unayaona matikiti na unayapita tu, au muda mwingine ukila zile mbegu hata kuzitafuna hautafuni, unasema oh my god, kwa sababu unahisi oh sio tamu sio nini. Inategemea. Sasa kumbe ni vizuri sana ukiwa unakula tikiti, jitahidi kutafuna zile mbegu za maboga, au kama unao uwezo basi zichambue, zikaushe, zianike, zisage na uwe unazinywa aidha kwenye chai, kwenye uji, kila mahali. Hizi zina faida kubwa kiafya. Sasa tunaenda kudadavua faida moja baada ya nyingine, na ukitoka hapa sasa nenda kazichukue, kwa sababu zitasaidia sana kwenye mahusiano yako, zitasaidia sana kwenye kukupa ulinzi wa kuongeza kinga ya mwili wako. Utaishi kwa furaha, amani na hautosumbuliwa na magonjwa ambayo yamekuwa ni changamoto. Kumbuka, chakula siku zote ndo tiba pekee na namba moja. Ukiangalia madawa yote ya hospitali ambayo yanaendelea hapa duniani, yote unakuta asilimia kubwa wamechukua mchanganyiko wa madawa, amini wa mbegu mbegu na matunda na mimea, alafu akaweka chemicals. Sasa bora rudi kule asilia ili uweze kutengeneza nguvu yako isiyoweza kuteteleshwa na jambo lolote. Basi tuende moja kwa moja faida za mbegu za tikiti maji. Faida ya kwanza kabisa, kwanza kabla hatujaangalia faida tuangalie, je, ina content gani? Kwenye mbegu za tikiti maji ukizila unapata kitu kinachoitwa ni low calories. Calories ina maana kuna calories tu asilimia 23 tu, yaani tuseme ni calories 23 tu kwenye tikiti maji au zile mbegu za tikiti maji. Lakini utapata mle zinc, utapata madini ya magnesium, utapata iron, chuma na good fat au mafuta ambayo ni mazuri kiafya. Sasa tuanze na faida moja kwa moja. Faida ya kwanza kabisa ambayo utaipata, utapata afya ya moyo. Kwa nini afya ya moyo? Kumbuka, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa iron au madini ya chuma. Hii itasaidia kuzalisha kitu kinachoitwa hemoglobin ambazo zinakuwaga kwenye damu, hususan kwenye chembe nyekundu za damu. Na hii inasaidia kusafisha au kuongeza kiwango cha oksijeni kwenye damu, ambapo itakuwa inasafirishwa vizuri oksijeni. Lakini pia humo utapata zinki ambayo itakusaidia kuregulate ile calcium ili moyo uweze kwenda vizuri, mapigo ya moyo wako yaweze kwenda vizuri. Basi tumia hiyo na moyo wako ukae salama. Lakini jambo la pili ni kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Kwenye kiwango cha sukari mwilini, kumbuka kuna magnesium, na ndani ya magnesium huwa inasaidia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ambapo ile carbohydrates au tunasema wanga inasaidiwa kuchanwa chanwa na kuweza kutengenezwa na kuchujwa vizuri ili kupata ile content nzuri na kusaidia kuweza kuregulate kile kiwango cha sukari mwilini. Lakini afya ya tatu au faida ya tatu ni afya ya ngozi. Kumbuka ndani ya hayo mbegu za tikiti maji kuna kitu kinachoitwa vitamini C. Kwa hiyo vitamini C huwa inasaidia kuondoa ile mikunja antioxidant ambayo inasaidia kuondoa ile sumu, viambata sumu vya mwili, kusaidia ngozi yako kutopata zile chunusi chunusi ovyo ovyo, kutopata ile mikunjo mikunjo ya kuzeeka ovyo au kuzeeka mapema, lakini kutopata ile hali fulani ya mikunjamano na kushindwa kunyosha mkono. Unakuta muda mwingine ukinyosha unasikia kama misuli inakaza. Sasa hicho kitu ni rahisi sana kukitoa kabisa kwenye mwili wako, kwa sababu ile inflammation, ile kukunja, kubanwa kwa misuli kutakuwa kumeondoka, na humu ni kwa sababu tu ya magnesium. Lakini jambo la nne ambalo utasaidiwa kama ukitumia mbegu za tikiti maji ni kuongeza kinga ya mwili. Kwa nini kuongeza kinga ya mwili? Kumbuka kuna minerals au kuna madini ambayo huwa yamo, ambayo ni ya kwanza ni iron, ya pili zinc, ya tatu magnesium. Na hii sana sana inasaidia kuboost mwili wako ili uwe ni energetic, uwe na nguvu na usiweze kushambuliwa na maradhi ovyo. Lakini kitu cha tano ambacho utapata ni kuboresha nguvu za kiume na kike. Kumbuka yale yote madini ya chuma, madini joto, yote yakishaingia kwenye mfumo wa uzazi ni rahisi sana kujikinga na kuongeza ile nguvu, kubusti, kusaidia zile gametes za kiume kuweza kutengenezwa vizuri na kwa kiwango cha juu sana. Lakini ukiachana na hivyo, pia kwa wanawake mfumo mzima wa uzazi na uzalishaji wa mayai kwa mwanamke itasaidia sana kuimarisha nguvu na yai kutoka likiwa zuri lenye nguvu la kuweza kupata mtoto ambaye ana afya. Lakini jambo la sita ambalo utaweza kupata ni kinga ya ugonjwa wa mapafu. Ili uweze kujikinga na ugonjwa wa mapafu, tengeneza ulaji wa tikiti na zile mbegu zake, kwa sababu yale madini yanaenda kusaidia mfumo mzima wa upumuaji ili usishambuliwe na maradhi. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo utalipata, lazima utakuta unapata uwezekano wa kuondokana na ugonjwa wa kansa au prostate cancer. Hii hapa prostate cancer ni tezi dume. Sasa kwa mwanamume yeyote ambaye hataki ashambuliwe na tezi dume, basi anza kula mbegu za maboga, anza kutumia mbegu za matikiti maji. Hii itasaidia kwa sababu gani? Itakujenga uzidi kuwa imara, madini ya chuma yale yakusaidie, yale magnesium yakusaidie kwenye utengenezaji na kubalance zile homoni balance, ili ziweze kusaidia tezi zako zisije zikapata changamoto na maradhi ambayo yatasumbua maisha yako. Naamini leo utatoka uanze kununua tikiti maji au uanze kulima tikiti maji, uanze kutumia kama meal au kama chakula au mojawapo ya ratiba ya mlo kamili kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ili mzidi kuimarika, muwe na afya bora, mchangamke na mwenjoy maisha hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment, ila kila darasa linaloendelea kila siku ya Mungu wewe uwe ni wa kwanza kulipata. Asante sana.